Bungeni leo.
Naitwa Saashisha Mafuwe, mbunge wa jimbo la Hai mkoani Kilimanjaro. Nakushukuru sana kwa swali lako zuri kwamba ni nini mategemeo yetu kwenye hotuba au ugeni unaokuja kutembelea bunge, ugeni wa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Kwa hakika tunasubiri sana kupokea maelekezo yake, kupokea hotuba yake ambayo utatoa mwanga wa mwelekeo na utendaji wa serikali kwa kipindi cha miaka 5, na hususan kipindi hiki ambacho tunajadili mipango na bajeti ya serikali, utaenda kutuonyesha sasa serikali yetu inaelekea wapi.
Majina yangu ni Dr. Alfred James Kimea, ni mbunge wa jimbo la Korogwe mjini, liko mkoani Tanga. Kimsingi wiki hii siku ya Alhamis tunatarajia kuwa na ugeni wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama anakuja kutupa msimamo wake, kutupa direction yake na vipaumbele vyake kwa miaka 5 ijayo ya kwake yeye kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafahamu serikali iliyopita yeye pia alikuwa makamu na msaidizi mkubwa wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na vipaumbele vingi ambavyo vipo vya taifa, miradi ya kimkakati na vitu vingine mama ameahidi kuviendeleza. Lakini haitoi maana kwamba tuna rais mpya. Yeye kama yeye ana vipaumbele vyake, ana misimamo yake, ana maelekezo yake ya kuitoa kwa wabunge na taifa. Kwa hiyo tunamsubiri, tunamngojea na tuko na furaha kwa hatua hiyo ambayo ameichukua, na sisi tuko tayari.
Mimi naitwa Lea Komanya, ni mbunge wa jimbo la Meatu. Mheshimiwa Spika ametutangazia kwamba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu atakuja kulihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mbunge ninafarijika sana ujio wa Mheshimiwa Rais kwa sababu anakuja kutupa mwelekeo sasa wa awamu ya 6. Sina shaka na nina imani kubwa.
Naitwa Judith Kapinga, ni mbunge kutoka katika kundi la vijana. Kuhusu ujio wa mama rais wetu Samia Suluhu Hassan, ambapo anatarajia kuja kuhutubia bunge na Watanzania siku ya Alhamisi. Kwa kweli sisi kama wabunge tumejiandaa na tunamkaribisha kwa moyo wa dhati kabisa. Kuhusiana na ujio wa mama, sisi kama wabunge tunategemea kwamba mazungumzo ya mama kwetu sisi wabunge na Watanzania kupitia hotuba yake itakuwa ni hotuba ya kutupa mwongozo katika shughuli zetu za utekelezaji wa majukumu tuliyokasimiwa kwa katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo jukumu letu kubwa ni katika kuisimamia na kuishauri serikali. Kwa hiyo tunategemea kwamba rais wetu atakapokuja hapa kuzungumza na sisi atatupa mwongozo wa namna ya kufanya shughuli zetu na matarajio yake kwa sisi wabunge, yeye akiwa kama mkuu wetu wa kazi. Kwa hiyo niseme tu kwamba tunafurahi sana na tuna shauku kubwa la kukutana naye siku ya Alhamisi ili aweze kuongea na sisi na Watanzania wote kuhusiana na matarajio yake kwa sisi wabunge, kwa Tanzania yeye ambayo anaipenda kuiona.